Habari za wakati huu wapenzi watazamaji wa Njokilinyo TV. Karibu sana ndani ya Njoki Hub na yangu majina Melina Dandu aka Marish and Fine Girl. Na leo ndani ya Njoki Hub nimekuletea aina tano za wanaume ambao wadada huwa hawatamani kuwa nao kabisa katika swala zima la kimahusiano. Usisahau kufollow, kushare, kucomment na kulike kwenye akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV ili uweze kujipatia taarifa nyingi kila siku iitwayo leo na kupitia vipindi mbalimbali vinavyorushwa hapa ndani ya Njokilinyo TV. Na kwa kuanza kabisa na aina ya kwanza ambayo wanawake au wadada huwa hawapendi wajihusishe na mahusiano ya wanaume wenye tabia hizo ni wanaume wasio na heshima. Siku zote mwanaume asiye na heshima ni mwanaume ambaye huwa anadharau, huwa hathamini na wakati mwingine huwa ana uwezo hata wa kumwaibisha tuseme mke wake au girlfriend wake mbele ya marafiki zake au mbele ya watu wengine. Kwa mfano, unaweza kukuta mwanaume yupo mbele ya marafiki zake, yupo na girlfriend wake au yupo na mke wake. Tuseme mwanamke labda akakosea kitu kidogo tu. Sasa mwanaume huyo ambaye hana heshima huchukua uamuzi wa kumfokea au kumwaibisha mwanamke huyo mbele za marafiki zake. Na tukiangalia kwa mwanaume ambaye huwa ana busara, yeye huwa hawezi kumwaibisha tuseme mpenzi wake au mke wake mbele za marafiki zake. Huwa anachukua uamuzi wa kumuita pembeni, wakaongea, wakamwambia maybe anaweza kumwambia labda mke wangu, hiki ulichokifanya si sawa, lakini sio kumdhalilisha mbele za marafiki zake au mbele za watu wengine. Na siku zote mwanaume ambaye huwa hana heshima, yeye siku zote huwa ni mtu ambaye anatumia maneno ambayo hayana adabu na tunaweza kusema ni matusi. Huwa anapenda sana kutumia matusi. Huyo tunamuita mwanaume ambaye hana heshima, na hamna mwanamke anayependa kujihusisha katika mahusiano na mwanaume ambaye hana heshima. Tukija kwa upande wa mwanaume namba mbili, yani ambaye mdada huwa hapendi kujihusisha katika mahusiano na mwanaume mwenye tabia hiyo, huwa ni mwanaume mwongo. Wanaume waongo siku zote huwa ni wanaume ambao sio waaminifu. Unaweza kukuta anatoa ahadi, anamwahidi girlfriend wake au tuseme mke wake, anamwahidi kitu fulani kwamba maybe nitakutoa out au nitakufanyia kitu fulani, ila hamfanyii hivyo vitu. Yani anaahidi lakini hafanyii kazi zile ahadi zake alizozitoa. Mimi nakupa tu mfano mmoja hapa. Kuna huyo mwanamke mmoja alikuwa na boyfriend wake. Sasa akamwambiaje, boyfriend wangu naomba unisaidie nini pesa ya kusuka. Boyfriend wake akamwambiaje, nenda saluni ukasuka, ukikaribia kumaliza kusuka au kumaliza nipigie ili nifanye nini, nikutumie hela ya kusuka ulipe. Yule mwanamke akaenda saluni. Alipomaliza kusuka akajitutumua akasuka nywele za 100,000. Alipomaliza kusuka akawa anampigia nani boyfriend wake ili amtumie hela alipe. Sasa amepiga namba haipatikani. Wamesubirishiana pale na waliomsuka dada, watu wamejitutumua, wamemsuka, wametumia muda mrefu, nywele za 100,000 wamemsuka, lakini hamna mtu aliyejitokeza kumtumia hela, na yule dada kwa bahati mbaya hakuwa na pesa ya kulipa, hakuwa na pesa hata kwenye simu. Sasa wale wadada uamuzi waliochukua ni kumnyoa nywele zake zote na hivyo akawa kipara. Kwa hiyo mtu yani kuwa na mwanaume muongo katika mahusiano anaweza kukusababishia matatizo, na wanawake wengi huwa hawapendi kuwa na wanaume waongo kwa sababu wanaume waongo huwa ni wepesi sana wa kuchiti. Na aina ya tatu ya mwanaume au wanaume ambao wadada huwa hawapendi kujihusisha nao katika mahusiano ni wanaume walevi au tunaweza kusema ni wavuta bangi. Siku zote wanaume walevi, hasa wale walioendekeza pombe kama wanafanya pombe kama vile chakula, siku zote wale huwa hawana, tunaweza kusema hawana malengo maalum, au wao huwa hawajastaarabika na ndoa zao huwa hazidumu au mahusiano yao huwa hayadumu kwa sababu huwa wanatumia pesa zao kuelekeza kwenye ulevi zaidi kuliko kuleta maendeleo katika familia au katika mahusiano yao. Na mahusiano, ukiwa na mahusiano na mlevi au mahusiano huwa hayadumu kwa muda mrefu, na hakuna mwanamke ambaye anapenda tu kuingia kwenye mahusiano kwa muda mfupi zeni yavunjike. Na tukija kwenye aina ya nne ya mwanaume ambaye mdada huwa hapendi kuwa naye katika mahusiano, huyu ni mwanaume mvivu. Mwanaume mvivu au ambaye hana malengo. Siku zote mwanaume ambaye hana malengo au mwanaume mvivu ni yule ambaye huwa anapenda kushinda tu nyumbani. Yeye anashinda nyumbani badala ya kusema kwamba nitoke labda nikatafute kitu fulani ili kuweza kuniingizia pesa, yeye huwa hana hiyo akili. Kwa hiyo mwanamke huwa hapendi kujihusisha katika mahusiano na mwanaume mvivu ambaye hajishughulishi na chochote. Na Tukija kwa upande wa aina ya tano ya mwanaume ambaye wadada huwa hawapendi kuwa naye katika mahusiano, huyu ni mwanaume mgomvi, mwanaume anayependa ugomvi kila muda. Anaweza kumkuta labda tuseme girlfriend wake tu anaangalia movie, yani anachukia tu, yani yeye hapendi kuona mtu fulani anafurahi, yani anapenda ugomvi, yani akiona watu fulani wanagombana, yeye ndo furaha yake. Kwa hiyo hata ndani ya familia hawezi akapenda kuwepo na amani, yeye anapenda mambo ya ugomvi, yani yeye na ugomvi ni pete na kidole. Na hizo ndio aina tano za wanaume ambazo nimekuja nazo leo hapa ndani ya Njoki Hub, aina tano za wanaume ambazo wadada huwa hawapendi wawe na mahusiano na wanaume wenye aina hizo. Na hapo ndipo tumefikia mwisho wa kipindi hiki. Usisahau kufollow, kushare, kucomment na kulike akaunti yetu hii ya Njokilinyo TV ili ujipatie taarifa nyingi na zaidi. Kwa upande wa comment section, usisahau kucomment. Je, wewe ni tabia zipi za mwanaume ambaye hupendi ujihusishe naye katika mahusiano? Na huo ndo mwisho wa kipindi chetu cha leo, na ulikuwa nami Melina Dandu aka Marriage and Fine Girl, na bye bye.